Maji wa Al-Shifaa Online TV, ikiwa ni mara nyingine leo tumeamua katika pita pita zetu tumeweza kutembea katika jumba lifahamikalo kama la NAWAL Center, na kwa sasa ninajaribu sana kuweza kuangalia kwanza zile sheria zilizowekwa na Mutahi Kagwe ama na wizara yetu ya masuala ya matibabu, kuangalia je, ni vipi jumba hili kabla niingie ndani sitoweza kupatana na yale madhara yanayofahamika kama ya corona. Hivyo basi kwanza ninaangalia nje na kuweza kusoma zile ishara ambazo zimewekwa. Nimeweza kukutana na ishara nyingi ambazo zinaashiria ya kwamba kwanza niweze kuosha mikono, na vile vile nimeona kwamba kuna vibandiko vya social distancing. Pengine tu katika kuingia ndani, mtu wa kwanza ninaye kuweza kumbana naye, nimeweza kumbana na ndugu yangu mmoja, kwa majina kamili atatuambia yeye ni nani.
Naam, kwa majina kamili najulikana kama Abdullah Moi na niko katika jumba la Ubwete hapa NAWAL Center.
Nini labda unafanya kwa siku ya leo hapo? Maanake nakuona mambo shamsham hapa.
Naam, kumbuka kwamba siku kama hii ya Jumamosi ama tarehe kama hii za mwisho wa mwezi huwa tumeandalia watu mazuri mazuri ambapo kwa bei poa. Leo tuko na special offer hapa.
Na special offer za nini pengine labda utuweze kumfahamisha ndugu mtazamaji ambao anaangalia Al-Shifaa Online TV ili aweze kufahamu ni special offer za nini?
Kumbuka kwamba kila mwisho wa mwezi ama kila mwezi ama katikati ya mwezi huwa tuna special offer ya bidhaa hapa. Bidhaa kama tuseme kwa wale wanahitaji vitambara, nguo, vyombo vya watoto, vyombo vya nyumbani ama yani games za watoto. Pia vile vile kulingana na mambo haya ama janga hili la corona, pia vile vile kwamba mtoto asome nyumbani. Kwa hivyo ndio tukakuwekea colors, picture na nini na kalamu, stationeries, yani ili aweze kusoma pale nyumbani.
Pengine tu nikuulize kwamba naona watu wamejaa sana, watu wanafurika. Hata mimi kilichonivutia kufika hapa nilifikiri pengine labda kuna vitu vya bure vinapeana ama kuna chakula cha msaada ambacho kinafahamika kama relief food. Labda ni nini haswa, utufafanulie zaidi hizi bidhaa ambazo unazizungumza wewe kwa sasa, ni bidhaa ambazo zinapeanwa bure au ni bidhaa ambazo zinauzwa kwa bei rahisi?
La, kwa hakika tukisema bure tutaumia, maanake kumbuka kwamba ni bidhaa ambazo ni classic na ni quantity, ni quality, hapana quantity, ndizo ambazo watu wanazipigania, na ndio maana kumbuka kwamba bei yake, ambapo ile bidhaa ambayo ya kuuza shilingi 800 tunakuzia 650 ili kusudi na jamii pale nyumbani ipate kufurahika. Na kama ni bure labda nikupatie pipi ndio ule bure, lakini hapa kuingia ni bure, kuangalia ni bure, kuuliza ni bure na kuchukua ni maelewano. Tunapoelewana baina mimi na wewe katika biashara yetu hii hapa, natumai hata wewe ukinunua pale nyumbani jamii itafurahika. Kumbuka tuna mazuri mazuri hapa, pia tuna nguo za watoto. Yani ile kanzu ama kamisi ukimvisha mtoto, kumbuka ile nguo imetengenezwa chemist na kivaa shiki na homa kwa muda wa miezi 6. True story, ndani ya NAWAL Center, jumba la Ubwete.
Pengine tu labda nikuulize, mmejipanga vipi kukabiliana na masuala mazima ya janga la corona? Hasa hasa ukilinganisha ya kwamba jumba hili ninaangalia kwamba kunaingia maelfu ya watu na sheria ambazo zimewekwa. Naona ndiyo nje mmeweka masuala ya kuosha mkono. Je, matatizo mazima yale ambayo watu wanakupana nayo, masuala ya kutovaa mask, masuala ya wengine kutotaka kuweza kupimwa, masuala kama haya mnakabiliana nao kwa njia gani?
Kwa hakika ni magumu sana, na ni kweli tunawasiliana na watu ambao ukimwambia mtu osha mkono akwambia oh, mimi bwana nishakula nyumbani, sitaki kula. Kumbe haelewi kwamba ni usafi wake na ni tujali, jijali afya yako. Kwa mengi zaidi tuko hapa kuweza kuhamasisha wale ambao wataka kuosha mikono, wale ambao ukimwekea kidude atoka mbio anaona pengine ni bunduki ama pengine wamjaribu. Hapana, ni kujijua hali yako ya kiafya, na ndio maana tukasema kwamba NAWAL Center shughuli zimenoga na mambo yako safi kabisa. Kwa mengi zaidi, wewe mtazamaji, kama uko mbali, karibia jumba la Ubwete NAWAL Center. Tuko maeneo ya Mwembe Tayari, barabara ya Jomo Kenyatta Avenue. Mengi mazuri yapo ndani.
Pengine kwa wale watu ambao hawapo hapa saizi watakaoweza kuiona hii NAWAL Center kupitia Al-Shifaa Online TV na pengine wanatoka katika sehemu za Malindi, je, una yapi ya kuwaambia endapo watakuwa wanahitaji bidhaa za NAWAL Center?
Alright, kumbuka kwamba wasiliana na ukurasa wetu wa Facebook alikadhalika, na pia vile vile yani katika mitandao pengine unaweza kupatiwa huduma ya papo kwa hapo, kama pengine umeagiza mali online, tuko hapa kuweza kusaidia na kuletea mali online. Kwa haya na mengine mengi zaidi, nikizidi kuambia unaweza kutupa hata kama uko Malindi, Kama uko Kwale, wherever you are, na ukiagiza mali kutoka Nawal Center, kumbuka online unajipatia mali yako. Natumai kwa hayo mengi, wasiliana nasi.
Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kuyasikia mengi kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni mpanga programu wa hapa katika Nawal Center, na sasa tunajitosa ndani. Naam, labda brother unieleze kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Ali.
Naam, brother Muhammad Ahmed Ali, naona nimeingia katika jumba la Nawal Center hapa na kuona kwamba uko chonjo, unapita huku unaangalia kule na kuona yani uko makini sana. Labda utuambie wewe ni nani katika jumba hili?
Mimi katika jumba hili ni GM wa Nawal Center, na nashukuru sana mmetembelea katika kazi yetu hapa. Nimefurahi sana kuona Shifaa TV wametembelea Nawal Center.
Okay, Mheshimiwa General Manager wa Nawal Center, nafurahi sana hata mimi kuweza kukuona na kuona umekaa nadhifu kabisa na maski yako hiyo. Labda pengine kitu gani ambacho kimekusababisha kuweza kuvaa maski kwa sasa?
Mask kulingamana na sheria za COVID za nchi yetu ni lazima uvae mask. Hata tumeweka mikakati hiyo, ukianza kuingia Nawal Center mlangoni hapo utapata tumeweka ndoo za kuosha mikono, na at the same time kuna sanitizer tumeweka, na customer yoyote anaingia Nawal lazima uvae barakoa. Ndio kitu muhimu tunaangalia
Sawa kabisa, nafikiri sheria hizi ni kwa sababu ya masuala ya COVID-19, sio?
kabisa kabisa.
Pengine tu labda nikikuuliza, kuanzia masuala haya ya COVID-19 yaanze, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana, wafanyikazi wengi sana wamelia kwamba wameweza kupoteza ajira zao, wengi wameweza kupelekwa unpaid leave na wengine hata wameweza kupoteza kazi kabisa. Je, hali hii katika Nawal Center iko vipi?
Kusema kweli kwa nchi mzima tokea COVID ilipoanza wafanyikazi wengi wameathirika kwa kupunguzwa makazi na wengine kukatiwa mishahara, lakini tunashukuru alhamdulillah kwa directors wetu wa Nawal Center waliweza kustahimili na tukuweza kupunguza wafanyakazi wetu, so tumeweza kuendelea na wao hivyo hivyo polepole, lakini tunamshukuru sana directors wetu.
Mimi kama mtu ambaye nimeweza kuingia hapa, nimeweza kufurahishwa sana na yale mapokezi ambayo yako hapa. Nakuta kwamba anayenipima ananismailia, mwingine ananikuta kwamba anakwambia tafadhali sanitize mikono yako hapa. Pengine watu hawa ambao mmewachukua ambao wanafanya kazi zile ni watu professional, ni madaktari, ama kwa sababu ni watu tofauti na sehemu zingine tukitembea yale mapokezi yale ambayo wewe una mask nenda zako. Kama mimi nilipokuwa naja maski yangu ilikuwa ipo, lakini kwa nimeiteremsha kidevuni, lakini akanichekea na kuniambia bana, samahani, hutoruhusiwa kuingia mpaka upandishe maski yako.
Na kusema kweli vijana wetu wamekuwa train na wanaangaliwa, na kuna special watu ambao wanapima joto kukuangalia, na ikiwa hutaridhisha hali ya joto lako likiwa juu unaelezewa kwa njia mzuri, kwa sababu pia si kila mtu anayekuwa joto lake likiwa juu ndo ako na corona, so lazima tuende polepole. So alhamdulillah staff wetu wamekuwa very well trained, na customers wetu pia tunawashukuru, wanapoelezewa wanakubali kuvaa barakoa zao, na so far tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Pengine katika kile kipimo ambacho kinatumika, yupo ambaye amepimwa na zile measurements zikaonyesha huyu tunamshuku, sisemi kuwa ana corona, lakini hizi measurements zimekwenda juu. Pengine imewahi kutokea mtu amepimwa na ikaonekana measurements ziko juu.
So far mpaka sasa sijafikishiwa ripoti yoyote na wataalamu ambao tuko nao mlangoni hapo. Hakuna mtu yote ambaye ashawahi kupimwa akapatikana temperature yake iko zaidi ya 38. So far mpaka sasa wengi mwisho ni 36.
Okay.
Hakuna problem kama hiyo ambayo ishanifikia kwangu.
Pengine tu labda naona vile ulivyojiandaa ni wazi kwamba unakubaliana kwamba janga hili la corona lipo. Pengine una lipi la kuwaambia wale ambao pia bado wanapanga kutaka kuja katika sehemu hii ya Nawal Center kuja kujifanyia shopping, pengine ambao hawajafika, una lipi la kuwaambia?
Mimi nawahakikishia kuwa Nawal alhamdulillah tuko vizuri, na zile sheria zote zimewekwa na Mutahi Kagwe za Minister of Health tumezifata vizuri sana, na feel safe in Nawal Center iko safe kabisa, na tunawajali sana customers wetu health yao, na staff wetu pia wamekuwa train, na pia the same time tunakuwa tunawaangalia, tunawapima COVID kila baada ya 6 month, 3 month tunawaangalia, so hatuna shida hiyo kabisa.
Kwa mfano mimi nimetoka mbali sana, nimetoka Msambweni, nimetoka eneo la Malindi, nimekuja hususan kuja kufanya shopping yangu katika hii Nawal Center. Lakini kwa bahati mbaya siamini zile maski ambazo zinauzwa kule kwa sababu ya masala mengi. Nimefika mlangoni ndio najishtukizia kwamba sijabeba maski. Je, utaratibu wa pengine kuwaekea maski za kama Nawal Center kuwapatia kwa wale waliosahau uko vipi?
Kusema kweli tuliwahi kutoa 200 za mask kwanza free kwa customers tuliokuwa nao, lakini sasa hii tunauza kama umepitikiwa au kubeba yako, ukiingia Nawal Center hapo chini kuna mask inauzwa kwa bei ya chini kabisa. I think nje watu wanauza shilingi 50, sisi Nawal tunauza only 30 shilling.
Okay. Haya, kwa majina kamili unaitwa nani brother?
Mimi kwa majina naitwa Rashid Hamisi Kusema.
Naam, brother Rashid Hamis kusema, labda tu nikikuuliza hii building mahali tulipo, hii ni gorofa ya ngapi?
Hii ni ghorofa ya 6 Nawal Center.
Nawal Center gorofa ya 6. Ni yapi mageni ambayo yapo hapa ambayo yanaweza kuwavutia wale wenyeji ambao wako kule nje kujua kwamba mimi naelekea Nawal Center kwa sababu fulani?
Kiukweli mambo mazuri ni mengi tu Nawal Center, haswa namba 6 Nawal Center yote kwa ujumla. Lakini tu tukizungumzia mazuri yanayopatikana namba 6 Nawal Center, naweza kuanza na vitu kama materials za curtains ambazo tuko nazo ambazo zimeletwa hivi karibuni, na kunazo vitu kama wallpaper ambavyo pia ni vipi ambavyo tumezileta hivi karibuni, na materials za sofa set. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo ni new arrivals ambazo tumezileta Nawal Center namba 6.
Na kuona unaongea na bashasha hasa kwamba tuko na wallpapers, ina maana wallpaper zako ni tofauti na zingine ama unamaanisha nini?
Naweza sema labda kwa upande mwingine si kwamba ni tofauti sana, lakini kulingana na uzoefu tulionao Nawal Center huwa tunakuwa makini katika kuchagua vitu ambavyo customer wetu wanavipenda na vinakuwa vina ubora wa hali ya juu.
Na pengine ni kitu gani ambacho leo tunasikia huko nje mafundi wengi, kwa mfano mimi katika nyumba yangu ama ofisi yangu nikitaka kuweka wallpaper, kila fundi ninayemchukua ananiambia enda Nawal Center unichukulie wallpaper. Ni kitu gani kinasababisha mafundi wote wanapenda kununua wallpaper zako hapa ndani ya Nawal?
Hii nafikiri ni kwa sababu Nawal Center huwa tuko na varieties za hizi wallpapers ambazo pengine anapoenda mahali kwengine inakuwa ni vigumu kuzipata. Pengine labda akienda kule anaweza kuchukua roll 2 3 amenunua, pengine zinapokuwa zimemwishia na kazi yake labda haijamalizika, akirudi mahali kama pale inakuwa ni vigumu kuzipata. Lakini anapokuja Nawal Center hata akanunua roli 20, roli 10, 20, bado akawa atakuwa amemaliza na bado anahitaji kwa kuendelea na kazi yake. Akija Nawal Center bila wasiwasi wowote atakuwa bado anaweza kuzipata bila tatizo lolote.
Naona katika wakati huu wa janga la corona watu wengi wanalalamika kwamba biashara imeshuka sana. Je, hali iko vipi katika Nawal Center hapa kama wewe salesman katika hii gorofa ya 6 hapa?
Kiukweli kuhusiana na janga la COVID, hili ni janga ambalo limegusa kila nyanja katika sehemu katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu wote kwa ujumla, na limeathiri sehemu kubwa sana katika kila upande. Ukiangalia si upande wa biashara, si upande wa usafiri, kila upande umeguswa na hili janga la COVID-19. Kwa hivyo kiupande wa sisi Nawal Center pia naweza sema ni jambo ambalo kwamba kwa sasa linakuwa na ugumu kwa kiasi fulani, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na bidii tunayoifanya watu wa Nawal Center tunajitahidi mashallah kuhakikisha kwamba pamoja na yale matatizo madogo madogo, lakini bado tunaweza kuwahudumia customers wetu kwa hali iliyo ya sawasawa.
Ni changamoto zipi ambazo labda mnakabiliana nazo hapa na wateja wanaoingia hapa, especially katika kuhakikisha zile sheria za serikali ambazo zimewekwa, mambo ya social distancing na masuala mazima ya kuvaa mask?
Jambo hili kwa sababu ni mikakati ya kiserikali, hatuna budi pia sisi kuhakikisha kwamba tunafuata yale maagizo ambayo kwamba serikali imetuwekea, na tuna customer wanapoingia lazima pia tuhakikishe wanafuata zile sheria ambazo kwamba zimewekwa na serikali, kama kuvaa masks, kama kusanitize tu, tuko na sanitizer, customer wanapoingia lazima tuwa sanitize, na kama wanapokuwa labda wamefika katika kulipa sehemu ya counter pale, huwa tumeweka marks pale chini za kuonyesha kwamba ile distance, social distancing inakuwepo katika kusimama kwao wanapokuwa pale kwa counter. So hilo ni jambo ambalo kwamba sisi kama Nawal Center huwa tunalitilia maanani kuhakikisha kwamba tunajitahidi kupigana na janga hili la COVID-19.
Ni vipi unakabiliana na mteja ambaye ni kichwa maji, ameingia hapa 6th floor na anakataa kusanitize kabla kuingia katika biashara? Ni hatua zipi ambazo unachukua?
Kiukweli hizo ni changamoto ambazo huenda zikapatikana katika hali ya kazi, lakini kwa sababu wale ni wateja na tunawahitaji nao wanatuhitaji, huwa kimsingi sisi tunawaelezea tu kwa njia za utaratibu, kisha mwishowe wengi huwa wanaelewa na wanakubaliana na yale mambo. Kama ni kusanitize, wana sanitize, kwa sababu huwa tunawazungumzia kwa lugha ambayo ni ya utaratibu, na kwa sababu sisi tunajua kukea kwa customers wetu, so huwa inakuwa kwetu si jambo gumu sana kuwaeleza, though wako wale ambao huwa ni vichwa ngumu kama unavyosema, lakini vile vile huwa tunakabiliana nao na tunawaeleza utaratibu, na huwa mwishowe wanatuelewa na wanajaribu kufuata yale maelekezo yanayohitajika.
Pengine tu kwa wale ambao wako sehemu za mbali na wanahitaji kuweza kupata mali yako ambayo iko hapa, una lipi la kuwaambia kwamba umeleta nini haswa ambacho wanaweza kuja na unajivunia kwamba hawawezi kukipata mahali pengine, wataweza kukipata hapa ndani?
Viko tu vingi ambavyo naweza sema tutajivunia sisi kama Nawal Center, vitu ambavyo vinapatikana Nawal Center peke yake, na vitu hivi mara nyingi huwa ni vya quality ya hali ya juu, tofauti na vile ambavyo vinapatikana katika sehemu zingine. Kwa sababu naweza sema kwa mfano kama ninavyokuambia kwamba tuko na new arrivals za curtain materials, new arrivals za sofa materials. Zile materials ni materials ambazo kwamba kiukweli kabisa ni za hali ya juu, quality yake ni ya hali ya juu, na ukizikompare na zile za kule nje utapata hizi materials za Nawal Center huwa ni za ubora, na ndio maana unapata customers wengi wakija, anakuja Nawal Center na hata akirudi baada ya miaka miwili mitatu, lakini bado anakuja Nawal Center akiwa na imani kwamba vitu vya Nawal Center ni vitu vya hali ya sawasawa na ni vitu vyenye kudumu.
Kwa mimi mteja ambaye ninapenda kuweka wallpaper katika nyumba yangu, unanipa assurance ya kwamba nikinunua wallpaper roli 20 na kwa bahati mbaya niambue na fundi wangu kwamba zimepungua 5, bado nitaweza kuzipata?
Bila shaka, bila wasiwasi wowote utazipata, kwa sababu sisi huwa tuko na stock ya kutosha kabisa. Sio kwamba labda mteja wetu anapochukua kitu baada ya siku mbili akija tumwambie hakuna kitu kama hicho. Sisi huwa tunaweka stock ya kisawasawa, kwa sababu vitu vyetu huwa tunachukua kutoka nje, si vitu tu tunaenda labda hapa hapa kuchukua roli 10, 15 tuweke kwa stock yetu. Sisi huwa tunaweka stock yetu ya kisawasawa kiasi cha kwamba mtu chochote anachotaka Nawal Center huwezi kukosa kwa hali yoyote.
Haya basi, ndugu mtazamaji, kama unavyotuona tupo katika jumba la Nawal Center hapa, ikiwa tuko katika floor namba 6. Nafikiri umeweza kuyapata maelezo kamili kutoka kwa msimamizi wa eneo hili, kwa wale wapenzi wa wallpapers, wale wapenzi wa materials za kuweza kushona, na vile vile pia wale wapenzi wa materials za kuweza kutengeza zile vitu vinaitwa kama sofa set. Unaambiwa kwamba new arrivals zimeweza kuwadia, sasa wakati ni wako. Naam, kwa majina unaitwa nani pengine?
Naitwa Aisha Abdalla.
Aisha Bi Aisha, na kuona kwamba umejaa ndani ya Nawal Center hii ghorofa ya pili. Pengine ni kitu gani ambacho umekuja kufanya saizi hapa?
Nimekuja kuangalia vitambara. Kufanya
Kuangalia vitambara.
ndio.
Mbona hukwenda mahali pengine, umekuja straight to Nawal Center? Ama labda umepitia mahali pengine ndio ukasema na sasa pia nipite Nawal Center?
Nimekuja Nawal Center sababu hakuna kuzunguka. Ukiingia ni under one roof. Ukiingia second floor unapata all the materials you need. So it's easier ku make shopping, si kama huko chini ukienda inabidi uingie hapa ufanye matching duka ingine, lakini hapo ukiingia kama unavyoona vitambara vyote wapata tu mahali pamoja.
Wewe ni mteja, lakini nashangaa kwamba watu wengi walioko hapa wanaouza wanakujua paka kwa jina. Labda pengine ni kitu gani kimesababisha?
Sababu mimi ni mteja wa Nawal Center na ndo mahali ambao nafanya shopping kila siku. Napenda Nawal Center, vitu vyake ni cheap, affordable na you get everything you want.
Haya, kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Rehema Twahir, I'm the supervisor of the toy shop ambayo iko first floor located at Nawal Center.
Naam sister, naona kwamba hapa mambo shamsham, naona watoto ndani wanajivinjari haswa na furaha nyingi sana. Labda ni kitu gani ambacho unajivunia ama kimesababisha watoto na familia kuweza kufika hapa siku ya leo?
Sisi kama Nawal Center, most of the items at the baby shop we normally import by ourselves. Na tuko na competition in Mombasa of which karibia yani hapa Mombasa sisi ndo tumeweza kunasa actually Mombasa yetu kwa bidhaa ambazo tunaleta tofauti.
Hazipatikani kwengine.
Kwa mfano,
Kuna mahonda ambao we normally import all the cycle. Kama nilivyosema, everything in the floor sisi wenyewe ndo tunaleta wenyewe. We don't buy locally.
kitu gani labda pengine unajivunia kwamba hichi kitu huyu asipofika Nawal Center hatokipata, na akikipata kwingine ni feki?
Karibia kila kitu. Karibia kila kitu in my floor. Kwa sababu hata tukienda kwenye upande wa bidhaa kama za watoto, magari, sports bike, bicycle, tricycle, vitanda za watoto, when you compare with our competitive outside, we are the one leading. So hiyo ndo naona ime actually capture a lot of people in Mombasa to come.
Pengine labda ni kitu gani ambacho huwa mnafanya kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye yuko Kilifi, Malindi, Lamu na hata katika sehemu za Msambweni anafahamu kwamba new arrival zenu zimeingia?
We have our Instagram pages ambazo ziko kwa media, our Facebook page ya Nawal Center, our WhatsApp page pia iko. So all these people ambao wako mbali na Mombasa, they get the information through the websites.
Mimi niko Malindi, ninahitaji a motorcycle ya mtoto wangu. Je, ninaweza kuipata wapi nikiwa Malindi?
Yeah, tuko na hizo website ambazo when you Google through the website za Nawal, all the information, whatever you want, you just type in, kila kitu utapata kwetu Nawal Center. You can buy online, online services are there, of which ya kuwezesha wewe uliye mbali kuweza kununua bidhaa.
Pengine mko na branch mahali pengine popote mbali na hii jumba ambalo lililoko hapa, kwa sababu wengi wakisikia Nawal Center siku hizi mpaka wale wa wenye stage za kuenda sehemu zingine wanajua tukutane stage ya Nawal Center. Je, mko na branches zingine?
Yeah, tuko na different branch ambao tumefungua tayari Lamu. Lamu tuko na Nawal Center pia iko hapo juu kwa Upson Motors, juu tumefungua Nawal branch ndogo, na tuko na matumaini ya kufungua sehemu mbalimbali. Eldoret tunaweza kufungua huko. Matumaini yapo ya kufungua kwa sababu ya wateja wetu. Vile bidhaa tulizonazo sisi Nawal ni unique.
Janga la corona limeathiri watu wengi sana, lakini nikiingia katika jumba la Nawal Center, nimepanda katika floor namba 6, tumeteremka katika floor namba 5 na vile tumeteremka katika floor namba 2. Na sawia katika floor namba 1 tunaona kila mmoja aliyeko ndani ameweza kuvaa mask. Pengine ni utaratibu gani ambao mmeuweka?
Ya utaratibu uko kulingana na sheria za serikali yetu wametuwekea, lazima mtoto anapoingia ama mtu mzima anapokuja actually for the shopping, mask lazima awe amevaa. Sanitization is there. Entrance, the main entrance chini ukiingia unafanyiwa sanitization, unapimwa temperature, na when you go into the shops, kwa maduka pia mbali mbali, unapofika mlangoni there is sanitization pia taking place, na haturuhusu mtu yoyote kuingia ndani ya maduka bila mask.
Hamjakutana na mkorofi ambaye hana mask, hataki kusanitize, asema nimesanitize nje kwa geti, usinisumbue akili?
Changamoto ziko, watu kama hao wapo, lakini kwa utaratibu na nidhamu tunaweza kuwaeleza na wakaweza kutuelewa.
Blow that paper, make it vapor like the clouds in the air, swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity. Blow that paper, make it vapor like the clouds in the air, swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity. Blow that paper, make it vapor like the clouds in the air, swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity.
Stacking up racks, yeah, that's facts. Never talk cap, no snap back. Nigga, who that? Check that name. I ain't gon' talk to no damn lane. Better be poppin', ayy. Better be guappin', ayy.
Nigga, grown man, no sobbing. Grown man, girls be swapping. Girl on girl, acting like clones. Nigga, no Snapchat, hide that phone. Niggas at the parties are all damn stoned. My afro don't like being combed. Nigga, out of reach when I'm in my zone. Never better than when I'm on my own. Get distracted, then it's gonna be a very bad day. Bible swagger all damn day. Flip that script, why niggas so crazy? Out of the blue, out of the green. Man wanna try out sipping that lean. Talking to who? Talking to you? I'm conversating with a money machine.
Blow that paper, make it vapor like the clouds in the L swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity. Blow that paper, make it vapor like the clouds in the L swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity.
Blow that stage, blow that stage, blow that stage.
Blow that paper, make it vapor like the clouds in the L swag trip. Make it splash, get hot and stay there. Blowing paper on a daily just for my sanity. I've been praying regular just for my clarity. Blow that paper, make it vapor like the clouds in the L swag trip. Make it splash.
Naam, shukran sana ndugu mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV. Kama tulivyokuarifu mara ya kwanza, ni kweli tumeweza kufika ndani ya jumba hili la Nawal Center, na wallahi ni kweli kabisa kwamba vitu, mambo murwa, mambo shamshamo yameweza kukaa ndani, vitu vimeweza kuwekwa kwa asilimia ya chache sana. Tunakuomba uweze kushirikiana na Nawal Center kuhakikisha ya kwamba unapata mali maridhawa, mali inayostahili. Usikubali kutapeliwa sehemu nyingine, bali kumbuka ya kwamba mali bora, mali safi na mali yenye thamani inapatikana ndani ya Nawal Center.